Nina uhakika kabisa kwamba buti la Jeje, buti la Diamond Platnumz ambalo alitumia katika video ya wimbo wake Jeje pamoja na ule mrembo Malaika, ni maarufu zaidi kuliko hata huu mzuzu wangu ambao umeanza kuja sasa hivi. Ni buti ambalo linafahamika na watu wengi sana machoni. Na hivi karibuni katika uzinduzi wa EP ya Zuchu alikuwa kwenye dilema kidogo, akauliza mashabiki avae buti lipi, buti la Jeje ama buti la Gere, kwa sababu katika hizo video zote amevaa mabuti makubwa makubwa, lakini buti la Jeje limekuwa maarufu zaidi. Sasa jana Harmonize ametambulishwa kama balozi wa CRDB, amekuwa brand ambassador wa benki hiyo, na akawa ameweka picha mbalimbali alipokuwa katika uzinduzi huo. Sasa mashabiki wameona kwamba ile buti ambayo ameivaa jana ni kama hilo hilo buti la Jeje, na comments hizo pia ni nyingi kweli kweli za mashabiki ambao wanafananisha buti hili na buti la Jeje. Baadhi ya message hizo nitakusomea hapa. Huyu anasema mbona kama buti la Gere hili, lakini of course hili la Jeje ndio ambalo limetaja zaidi. Kama ambavyo nimesema ni kwamba buti la Jeje na la Gere mabuti makubwa yale, kama kwenye picha ulivyoona, sio? Huyu ameandika tu buti la Jeje. Mwingine huyu anajiita yule boy anasema Konde na buti ya Jeje. Kamora anasema Tembo umeamua kuvaa hadi buti la Jeje, I say. Dax Nako anasema umetinga buti la Jeje. Huyu mwingine anaitwa This is Angel amemtagi mtu anamwambia na sisi tumenunua buti la Jeje, waseme kingine. Huyu hapa anasema eti na yeye kavaa buti la Jeje. Da, well, comments nyingi sana ambazo zinasema hivyo za buti ambayo ameivaa Konde Boy. By the way ni kiatu tu, na hivyo ni viatu vingi, huenda naye amependa style hiyo ya kiatu ambacho kinafanana na buti la Jeje. Wewe una mtazamo gani? Unahisi Harmonize amekuwa inspired na buti la Jeje mpaka akavaa kiatu hicho, ama unahisi ni kitu gani? Kwa sababu mwisho wa siku ukweli uko pale pale kwamba kimuziki Diamond ni mtu ambaye amemzaa Harmonize. Kwa hiyo I think bado huenda akawa yuko inspired na vitu vingi sana vya mentor wake, mwalimu wake, bosi wake wa zamani, kaka yake, na video vingi ambavyo unaweza ukasema. Na vile vile lilimpendeza sana buti hili pia, au sio? Au wewe unasemaje? Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.
Unakula, unakunywa zako juisi taratibu, inatiki. Kwa hiyo ningependa pia kusema kama unapenda kutoka nyumbani na huna simu na huna internet banking, unaweza kwenda kwa wakala. Wakala wako karibu sana na wewe, na tunao wakala wengi sana zaidi ya 15 Tanzania nzima, na pia ATM zetu zimejaa sana. Kuna ATM zaidi 24/7 inatiki.
24/7.
ATM tunazo zaidi ya 500 nchi nzima na tunazidi kuziongeza. Na kama unataka kupata mifumo hii kwa sim banking, tuna sim banking ya app na sim banking kwa kutumia USSD. Unaweza ukaingiza nyota 150 nyota 03 alama ya reli na ukaenda ukapakua app either kwenye Play Store au kwenye iTunes. Na hizi bidhaa zetu kwa Tanzania wote ni bure. Kwa kweli mimi na furaha sana, kama mwakilishi wa CRDB ambaye nilikuwa katika harakati za kumleta Konde Tembo Boy katika kundi la CRDB. Asante sana, asante sana, asante sana, asante sana.
Nashukuru sana boss.
Ningependa labda tuendelee, nimlete tena host wetu. Karibu sana, asanteni sana, na popote inatiki.
Inateke.
Asante sana Joe kwa ujumbe huo mzuri kabisa. Basi mara moja tunakwenda kwenye maswali pale, tunaona watu wanaweka comment mbalimbali. Endeleeni kutuma comment, endeleeni kutuma maswali kwa ajili ya Harmonize Tembo Tembo. Yes, naona hapa watu wanaendelea kujibu hapa. Sasa kuuliza maswali, naona hapa kuna mtu anasema wacha niende nikafufue akaunti yangu ya CRDB.
Isa!
Kama Konde Boy anasema kama jeshi limeingia benki, sasa naenda kufufua akaunti yangu ya CRDB.
Muda wa kufufua.
Safi sana.
Website.
Endeleeni kuuliza maswali sasa hapa. Naomba mimi nikuulize swali labda wakati tunasubiria wengine waendelee kuuliza maswali.
Yes.
Je, hebu niambie kwanza, Konde Boy, wewe unajisikiaje kuwa brand ambassador wa CRDB Bank ukizingatia kwamba kuna wasanii wengi sana Tanzania, tumebarikiwa tuna wasanii wengi na Wewe kwa nini unadhani labda CRDB wamekuchagua wewe? Unajisikiaje kwamba umechaguliwa wewe wakati wasanii wapo wengi sana? Hebu naomba waambie watazamaji, wasikilizaji, wapenzi wako, lakini pia na wateja wa CRDB Bank.
Kwanza kabisa nishukuru uongozi mzima wa CRDB Bank, lakini pia marketing team, dadangu, mamangu Jocelyn, lakini pia my brother hapa Joe Bendera na uongozi mzima wa CRDB Bank kwa kuchukua muda wao kwa vigezo vyao ambao wameviangalia kama kijana wa Kitanzania na wakahisi kwamba na deserve kuibeba brand na kuipresent brand, na mimi nametumia vigezo vingi sana vya kiutaalamu vya nje na ndani pia, na kiukweli sema tunashukuru, lakini naamini CRDB Bank kuni concern mimi kama na kunipa nafasi ya kuwa brand ambassador, naamini basi CRDB Bank imeconcern vijana wote Tanzania. So mimi niko hapa kwa ajili ya vijana wote wa Tanzania na kuifanya kuwa CRDB Bank ni for everybody kama ilivyo Konde Boy for everybody. So kiukweli nashukuru sana na nadhani inatimiza ile usemi unaosema kwamba ukifanya kazi kwa bidii basi kuna malipo mema, lakini pia inatoa ule mtazamo wa kusema kwamba haiwezekani na ikafanya kwamba kila kitu kinawezekana. So mimi kiukweli najivunia kuwa brand ambassador wa CRDB Bank na nishukuru kwa nafasi, lakini kama nilivyosema mwanzo kwamba mimi kuwa brand ambassador wa CRDB Bank ni kama CRDB Bank imeendorse vijana wote. Kiukweli mimi nashukuru sana, kama ulivyosema kwamba wasanii wapo wengi sana wanafanya kazi kwa bidii, lakini pia nafanya kazi kwa bidii. Nadhani tu ni wakati ambao Mwenyezi Mungu ameupanga, lakini pia juhudi pamoja na ile heshima ya kumheshimu kila mtu na kufanya kazi kwa bidii ndio imefanya leo nikawa hapa. Kiukweli nashukuru sana.
Asante sana. Basi mmemsikia kijana wenu hapo. Harmonize, naona hapa watu wana comment, kuna shabiki wa Harmonize TZ anasema nani kama tembo.
Hapana, hapana.
Mwingine amesema hapa nakukubali jeshi na kuona official Fardofobi. Alafu namuona hapa Kibadula anasema tembo. Alafu mwingine anasema na masaa tu 35 na kuona hapa anauliza swali, anasema nahitaji kufungua account, nafanyeje? Huyu anataka afungue account, anafanyeje?
Wow. Cha kwanza kabisa hakikisha unaenda tawi lolote ya CRDB ambalo lipo karibu na wewe. Mimi akaunti yangu nilifungua tawi la Mwenge pale miaka kama 5 iliyopita. Nimekuwa mteja wa CRDB Bank kwa muda mwingi sana, nimekuwa akirahisishia vitu vingi sana. So mimi nilifungua pale Mwenge. Nadhani ukienda pale utakutana na wahudumu wetu, watu ambao wanatoa customer service, watakuelekeza process, lakini process yake sio ndefu sana. In 2 days, 3 days, 4 days. Yani sio process ndefu sana unapokuwa ushapata akaunti yako, lakini pia ni kushauri tu, ukishafungua akaunti yako hakikisha unapata ile Tembo card, kwa sababu ile Tembo card itakurahisishia vitu vingi sana. So sasa hivi ukienda pale utapewa jinsi mlolongo mzima jinsi ya kufungua akaunti yako ya CRDB Bank, bank number 1.
Alright, mmemsikiliza Konde Boy amekuelekeza jinsi ya kufungua account CRDB na process sio ndefu kama mlivyomsikia. Sasa kuna swali hapa, subiri nitafute hapa tena. Kuna mdada ameuliza swali, anaitwa Sophie Shamsi, anasema sisi masikini mnatusaidiaje? Mnatusaidiaje? Tunapenda kufungua account.
Wow, hilo swali zuri sana.
Safi sana.
CRDB Bank ni for everybody, kama ilivyo Konde Boy for everybody. Hatuangalii una deposit kiasi gani, hatuangalii kipato chako ni kiasi gani, lakini it's safe kuwa na benki yako CRDB. Unaweza ukadeposit shilingi 2,000, shilingi 3,000, shilingi 10,000, shilingi 20,000. Nadhani ndio kitu pekee ambacho kinaweza kukukomboa kutoka katika umaskini kwenda katika utajiri. Ni kati ya silaha ambazo unatakiwa uwe nazo, kuwa na akaunti yako CRDB Bank, kwa sababu unapoenda kudeposit pesa inakuwa ni more safe kuliko kuchonga kibubu kwa unaweka pesa zako ndani. Lakini pia hata siku ukitaka kufanya matumizi, labda unataka kumtumia mama kijijini, unataka kumtumia mjomba, unataka kufanya hivi, so CRDB Bank inakurahisishia. So nakushauri tu, hakuna mtu maskini katika dunia, na naamini Mwenyezi Mungu akukuumba wewe uje kuwa maskini, uje kuteseka. Na mimi tu wakati wako kupata bado, wa kupata zaidi, lakini kidogo unachokipata ndio kinaweza kusababisha kesho ukapata kikubwa zaidi. So anza kudunduliza Hivi fungua akaunti yako ya CRDB Bank, fanya deposit. Au hata huu unapata shilingi 7,000 kwa siku. Hakikisha unafanya deposit, unatunza mdogo mdogo, utafikia malengo yako. Karibu sana CRDB Bank, benki inayokusikiliza.
Asante sana. Hapa Neema Sebangu anauliza, hilo jeshi, hiyo nafasi uliyoipata utaitumiaje kuhakikisha kila mahali watu watambue?
Wow.
Safi sana.
Swali ni zuri na nzito, acha nivue na miwani kabisa, nitoa miwani kabisa.
Wakuone vizuri.
Okay, all right. Miwani yangu naika wapi? Acha niweke hapa. Can I have my tembo card chopa? All right.
Huyo aliyechukua miwani hakikisha ana sanitize mikono yake, au sio?
For sure. Kama nilivyosema mwanzo kwamba CRDB Bank kumeendorse Harmonize, ni wazi kwamba imeendorse vijana wote. Kwa ni jukumu langu mimi kufanya CRDB Bank inakuwa ni benki ya vijana kama ilivyo kuadi tu, lakini pia tunaamini kwa ushirikiano wangu mimi pamoja na CRDB Bank basi tutafikisha ndoto au kutimiza matakwa ya watu wengi sana. Lakini wish yangu ni kuona Tanzania nzima tuna benki na CRDB Bank. Naamini inawezekana kwa sababu CRDB Bank ni number one bank na benki ambayo inamsikiza mteja, benki ya Kitanzania, hasa kuanzia kampeni rasmi ambayo tunaweza tukasema tuna launch leo ambayo ni Popote Inatiki.
Alright, basi naomba nimalizie mwisho sasa. Kuna Sauda Rashid 94 amesema live ya leo imedhaminiwa na CRDB Internet, maana iko on fire, sauti bomba.
Of course.
Lakini pia kuna Vidi Tovril anasema congrats Tembo, following from Kenya. Congrats man, no human is limited. Show them you can work hard. Hard work pays bro. Alright, basi tunamalizia hivyo.
Everything is
Alafu naomba nikukaribishe sasa tupate burudani kutoka kwa Konde Boy. Twende sasa.
yeah. Konde Boy, CRDB Benki. Ishi kwa muda, fanya miamala, chapu na simu benki. Ninafanyaga mtani tu kwa wakala, si lazima niende benki. Hata keshi situmii tena, ninalipa na Tembo kadi, na ninajiachia nipendavyo, popote lipo inatiki, inanipa uhuru wa kufanya miamala mimi kwa pamoja intaneti benki. Hata nyumbani kwako ukiwa umelala ama popote ulipo inatiki. 24/7. Popote inatiki. Malipo ya serikali ya popote, popote inatiki. Popote, popote inatiki. Benki ya Kitanzania popote inatiki. CRDB popote inatiki.
CRDB Bank, tunakusikiliza.
Oh yeah, huyo ndo alikuwa Konde Boy.
Tembo.
Popote inatiki.
Take it.
Harmonize tunawaambiaje? Popote ina.
Take it.
Haya, mwambie jirani yako hapo popote inatiki.
Tiki.
Ndo habari ya mjini sasa, tiki. Au sio?
Tiki zipo mara nyingi. Unaweza ukafanya hivi ni tiki.
Aha.
Hivi ni tiki.
Aha.
Hivi ni tiki.
Wewe.
Popote ina tiki. Kwenye laptop ina tiki, kwenye simu ina tiki.
Wewe. Wewe. Wewe.
Ukiona tembo kali kama tembo ina tiki, tembo kama tembo.
Alafu na mimi namalizia
Ina tiki.
chezea wewe. Alright, wapendwa wasikilizaji, kwanza ningependa kumshukuru Harmonize, wimbo mzuri kabisa, hiyo jingo ni amazing kweli kweli, popote inatiki.
Asante sana.
Katika kipindi hiki ambacho dunia nzima na Tanzania inahuzunika, lakini pia inapitia janga hili kubwa kabisa la corona. Kitu kama hiki kwa kweli mimi sijawahi kukiona kinatokea na kinatupa hofu wa Tanzania wengi. Hivyo basi CRDB kama CRDB inawajali wateja wake. CRDB pia ina wafanyakazi wengi. Nyuma ya hao wafanyakazi pia kuna familia ambazo pia wanategemea hao wafanyakazi ambao wanafanya kazi CRDB. Basi benki ya CRDB imechukua hatua mbalimbali Kwanza imeshatoa michango kuweza kusaidia kwenye janga hili la corona, lakini pia ukiingia kwenye matawi ya benki ya CRDB utakuta kuna zile alama ambazo zinasisitiza social distance, lakini pia kuna zile sanitizer kwamba unapoingia pale basi unaambiwa usanitize mikono yako, lakini pia kuna vifaa vya kupimia joto, thermometer, basi ukiingia unapimwa joto lako kuhakikisha kwamba joto lako halijazidi. Hizo zote ni mbinu na mikakati ya CRDB Bank kuhakikisha kwamba wanakulinda wewe mteja, lakini pia wanawajali na kuwalinda familia zao. Basi sasa hivi tungependa tupate ujumbe kutoka kwa benki ya CRDB kuhusiana na ugonjwa huu wa corona au COVID-19. Tutarudi, usiondoke.
Super, super amazing guys.
Movement za watu.
I'm this. Your brand ambassador is here. Your CRDB brand ambassador is here. So from now, go open your accounts.
Omi.
CRDB Bank, number one bank.
Harmonize.
And popote ina tiki Jose wa mipango kwako Mwalimu Kashasha.
Harmonize show. Nijibu.
Yeah, wakae.
Angalia Omi moment Harmonize.
Kila mtu atulie.
Eh? Like kama kamera zake.
Jambo twende baba.
Kamera zake Musa.
Sawa. Sawa.
Haya, wide.
Oya, profile, profile, profile.
Uniambia utaonyesha vidole.
Profile shot Omi. Omi profile shot.
Josh, tuonyeshe vidole.
Yes. Yes, I'll show you.
5 4.
Of course yes. But that was amazing.
Josh. Yeah, hapo hapo.
Haya. Sawa. Tayari Musa?
Nitawaambia.
Ah, nasema tayari setup imekaa sawa.
Mike haifanyi kazi.
Ndio inakaribia.
Kamera za close up.
Yeah.
Mike haifanyi kazi.
Ah, tumezimute kwa sababu tumezoea.
Tumezima makusudi mkisitasikika. Haya. Sawa.
Pamoja tunavuka salama, inaisha kwa nani?
Ambassador. Mwalimu, vipi?
Niangalie mimi host, niangalie mimi hapa. Ukiona mtoto mkono umefunga endelea.
Tuko vizuri.
Mike, kaa stand by. Jamani tukaeni kimya, napandisha mic juu. Pandisha mic.
Basi mmeshaona ujumbe wetu mzuri kabisa kuhusiana na COVID-19, na sisi tunaendelea kusisitiza kwamba wateja wetu, watazamaji, wasikilizaji, basi muweze kujikinga, muendelee kusafisha mikono na sabuni na maji yanayotiririka, lakini pia muwe mna sanitize mikono mara kwa mara, lakini usisahau pia kuvaa maski yako. Sisi hapa hatujavaa mask kwa sababu tumesha spray hapa, kuna dawa maalum tumepulizia hapa, basi tumeweza kuua vijidudu. Microphone zetu zimekuwa sprayed nazo, lakini pia lakini tukitoka hapa basi tunavaa mask kama kawaida. Alright, Harmonize, asante sana kwa ujumbe mzito ambao unahamasisha watu kuchukua tahadhari katika kipindi hichi ambapo taifa linapambana na janga hili la corona au COVID-19. Lakini pia nichukue nafasi hii kukupongeza na kukaribisha kwenye familia hii yetu ya CRDB Bank, benki inayomsikiliza mteja. Labda nikuulize Harmonize, ulipopokea simu ambapo ilikuwa inakuambia kwamba sisi CRDB Bank tungependa wewe uwe ambassador wetu, je, ulikuwa balozi?
Yeah.
Ili kupata update zetu pamoja na video, usisahau kusubscribe na kuturn on notification at JrawwTz.